Vijana wanakapanya mnazeeka kabla ya wakati wenu kwa sababu ya madhila wanayowatendea CCM. Wakulima wa korosho wamepewa umaskini. Maswala mazima ya stakabadhi ghalani imekuwa ni mtihani. Tunahitaji mkulima awe ana haki ya kuuza korosho zake kwa mtu atakayempa bei kubwa zaidi. Pawepo na ushindani wa kununua korosho. Korosho zinahitajika duniani. Korosho zinatumiwa Marekani, zinatumiwa Ulaya, zinatumiwa Uchina. Zina bei kubwa. Wafanyabiashara washindane kwa kutoa bei kubwa kwa mkulima. Ndugu zangu, wakulima kwa ujumla wao hawajapata huduma zozote za kilimo. Wanategemewa tu wao wenyewe wajitahidi, halafu waweze kuendeleza kilimo. Serikali haijawekeza kwenye kilimo. Serikali haitoi pembejeo kwa wakati. Serikali haitoi mabwana shamba wenye uwezo kuweza kuendeleza kilimo cha kisasa. Masoko ni mtihani. Wakulima hawana masoko ya uhakika, hawapati bei inayopatikana kwenye soko la dunia. Na ndugu zangu, kata hii ya Makambale tuna barabara hii ya lami hapa Nakapanya, lakini ukitazama barabara zinazokwenda katika maeneo mbalimbali ya vijijini ni barabara mbovu sana. Ndugu zangu, tunaomba mumchague Hussein Komba aweze kuwa diwani. Mmekuwa na diwani hapa wa CCM, amekuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, lakini hamna chochote Nakapanya mnachoweza kukionyesha kwamba haya ni matunda ya diwani huyo. Tunaomba Hussein Komba aingie ndani ya halmashauri, aende kuwatetea wananchi wa Makambale, aweze kuhakikisha yale mambo ambayo yanasimamiwa na halmashauri, barabara zinazosimamiwa na halmashauri, barabara hizo ziweze kuwa zimefanyiwa matengenezo yanayohitajika.